Wa kana habibai rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi, na walikuwa hao wawili Hasan na Hussein ni vipenzi viwili vya mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi, min baini jamii ahlihi, bain kati ya watu wake wote wa nyumbani, kati ya watu wake wote wa nyumbani, min baini jamii ahlihi, kati ya watu wake wote wa nyumbani, wa waladihi, na watoto wake. Alikuwa akiwapenda sana hawa wajukuu zake wawili, na ilikuwa mtu anapokuja katika zama za masahaba akasema mimi nimemwota mtume, Abdullah ibn Abbas alikuwa akiuliza anafanana na nani? Yani katika hawa watu walioko hapa, huyo uliyemuota alikuwa anafanana na nani? Ukimtaja mtu yoyote ambaye sio Hasan, anamwambia basi huyo sio mtume, huyo utakuwa ni shetani ndio uliyemuota. Ukisema alikuwa anafanana, yani nimemuota mtume anafanana na Hasan vile vile Hasan, basi huyo ni mtume kweli, kwa sababu alikuwa akifanana na Hasan. Ama katika zama zetu sasa, Hasan hatuko naye wala mtume hatuko naye. Mtu akija sasa, mimi nimemuota mtume, kama vile masufi wanavyosema, mimi nimemuota mtume akinihusia nisome maulidi. Kamuota mtume kamuhusia usiache kusoma maulidi. Tutamkubalia au tutamkatalia? Kwanza tutamkatalia. Tutamkatalia kwamba uongo, mtume hawezi kukusema usome maulidi, alafu Qur'ani yenyewe hujui kusoma. Sasa utasema vipi? Maulidi na Qur'ani kipi kina umuhimu kwako? Lakini ahlul ilmi wamemdhibiti mtume, yale maumbile yake yote wameyadhibiti. Kwa hiyo wewe ukija kwamba mimi nimemuota mtume, tuelezee yukoje? Alikuwa kama vile mchina mchina hivi. Huyo ibilisi huyo sio mtume. Al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala ana kitabu pekee amekiandika akimuelezea mtume tu, Shamailu al-Muhammadiyya, Ash-Shamailu al-Muhammadiyya. Kitabu muhimu sana mwanafunzi na Muislamu kuwa nacho, kumjua mtume alivyokuwa. Kamuelezea mtume kimaumbile, sura yake ilikuwa hivi, pua yake ilikuwa hivi, nywele zake zilikuwa hivi, kifua chake kilikuwa kipo hivi, alikuwa anatembea hivi mtume, viatu vyake, fimbo yake, nguo zake, wake zake, watoto zake. Hata vile vile al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika al-Bidayah wa Nihaya, baada ya kuelezea historia ya mtume, mwisho kabisa katika historia ya mtume akaweka mlango wa shamaili pale, akaelezea mambo baadhi yanayofungamana na mtume sallallahu alaihi wasallam, wake zake, watoto zake, watumwa wake, wajukuu zake, familia yake. Alafu kuna kitabu kidogo kizuri sana, kidogo sana, kimeandikwa na al-Imam Ibn Manzur, la, kimeandikwa na Imamu Ibn Faris aliyeandika hii Mu'jam Maqayis al-Lugha. Al-Imam Ibn Faris ana kitabu kidogo sana kinaitwa Al-Wajiz fi Sirati ar-Rasul, kama nitakuwa sijakosea. Kuna baadhi ya mambo ameyaelezea kwenye ile risala yake ndogo, huwezi kuyapata katika vitabu vingi vya sira vidogo vidogo. Huwezi kupata katika vitabu vya sira vingi vidogo vidogo. Turudi katika darasa yetu. Almuhimu ya kwamba mtume kadhibitiwa, sawa? Kwa hiyo mtu anaposema nimemwota mtume, basi tutamwambia tupe maelezo yako, tutachukua Shamailul Muhammadiyya Imamu Tirmidhi tutaiweka hapa mezani. Tuambie sura yake ilikuwaje? Sura yake ilikuwa kama vile ya fulani. Tunaangalia kwenye kitabu haifanani, basi wewe utakuwa sio mtume wewe. Kwa hiyo sio kila mtu akisema nimemwota mtume atakubaliwa. Tayib. Rawa Zadhan عن سلمان رضي الله عنه قال Amepokea Sadhan, anaitwa Abu Umair au Abu Umaira, ni katika ashabu Ali bin Abi Talib, katika ashabu, katika wafuasi wa Ali bin Abi Talib. Rawa Sadhan, amepokea Sadhan an Salmana, kutoka kwa Salman al-Farisi radhiallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi anasema fil Hasan wal Husayn, kuhusiana na Hasan na Husayn alayhim assalam, mtume alisema hivi: Allahumma, ewe Allah, inni uhibbuhuma, hakika mimi ninawapenda hawa wawili, fa ahibbahuma, basi nakuomba na wewe uwapende hawa wawili, wa ahibba man ahabbahuma, na umpende atakayewapenda hawa wawili. Na sisi tunawapenda, sisi ahlu sunna na waislamu wote tunampenda Hasan na Hussein, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupende kwa sisi kuwapenda vipenzi vyake. Waqala alayhi wa alihi salam, na amesema alayhi wa alihi salam, amesema Mtume Muhammad, man ahabba al-Hasan wal Husayn, yoyote atakayempenda Hasan na Hussein alayhima salam, ahbabtuhu, na mimi nitampenda. Wa man ahbabtuhu, na yoyote ambaye mimi nitampenda, ahabbahu Allah, Allah naye atampenda. Wa man ahabbahu Allah azza wa jalla, na yoyote ambaye Allah atampenda, adkhalahu aljanna, Allah atamuingiza katika pepo. Wa man abghadahuma, na yoyote atakayewachukia Hasan na Hussein, abghadtuhu, na mimi nitamchukia. Wa man abghadtuhu, na yoyote nitakayemchukia, abghadahu Allah, Allah naye atamchukia. Wa man abghadahu Allah, na yoyote ambaye Allah atamchukia, khalladahu fi nnari, atamtia milele katika moto. Waqala alayhi wa alihi salam, na amesema Mtume alayhi wa alihi salam, inna ibnayya hadhain, hakika watoto wangu hawa wawili. Inna ibnayya hadhain, hakika watoto wangu hawa wawili, raihanataya, ni mti, ni miti miwili yenye kutoa harufu nzuri, mina dunia, katika dunia, ni miti miwili yenye kutoa harufu nzuri. Raihan ni mti wenye kutoa harufu nzuri. Kifupi chake kama vile ni mapambo haya ya dunia. Warawa Zirru ibn Hubaysh an ibn Mas'ud qala, na amepokea Zirru ibn Hubaysh kutoka kwa Ibn Mas'ud amesema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi, alikuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi yusalli, anasali. Fajaahu al-Hasan wal-Husayn alayhima assalam, akamwijia yeye, wakamwijia yeye Hasan na Husayn alayhima assalam, fartadafahu, wakampandilia nyuma ya mgongo. Fartadafahu, wakampandilia nyuma ya mgongo, maana swali wakampandilia kwa juu kule, watoto wadogo hawaelewi. Falamma rafa'a ra'sahu, aliponyanyua kichwa chake mtume, akhadhahuma, aliwachukua, akhdhan rafiqa, mchukuo wa upole, mchukuo wa upole. Falamma aada, aliporudia tena kuinama kwenye swala yake, ada, wakarudi tena kumpandilia juu yake. Falamma nsarafa, alipomaliza kuswali, ajlasa hadha ala fakhdhihi wa hadha ala fakhdhihi, alipomaliza kuswali, ajlasa, alimkalisha hadha, huyu, ala fakhdhihi, kwenye paja lake, wa hadha ala fakhdhihi, na huyu kwenye paja lake.
Waqala, na akasema Mtume, man ahabbani, yoyote atakayenipenda mimi, falyuhibba hadhaini, awapende hawa wawili. Hii yote ni kuonyesha mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwapenda hawa wajukuu zake wawili. Sasa kabla tujaendelea mbele, hapa kuna mambo mawili nataka niyaseme muhimu kwenye kusoma hiki kitabu. Ukisoma maelezo haya, kila anapomtaja Hassan na Hussein anasema alayhi salam, sawa, alayhi salam. Akimwombea dua Mtume akisema sallallahu alayhi, utakuta anasema sallallahu alayhi wa ala wa alayhima, sawa, sallallahu alayhi wa alihi, kwa sababu wao wanaweka daraja sawa maimamu wao na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio itikadi yao. Bali wanaamini manabii wa maimamu wao ni bora kuliko manabii wa Allah, hilo wanaliamini, isipokuwa mtume tu. Tena kwa mtume pia wanasema tunaona haya tu basi. Kwa mtume tumeshindwa kusema ya kwamba pia maimamu wetu ni bora kuliko mtume kwa kule kuona haya. Tuona haya tukisema haya maneno, lakini Ibrahim, Nuhu, Ismaili, Lut, Ilyasa, Musa, Harun, wote hawa hawezi kumfikia Hussein wala Hassan wala Ali. Na ndio maana wanapowataja maimamu wao wanaombea dua sawa na nani? Na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usilishangai hilo. Lakini akitajwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye wao wanaamini sahaba huyu si Muislamu, kwa sababu wao wanaamini kwamba sahaba hawakuwa Waislamu. Masahaba Waislamu ni wale ahlul bait, wale maimamu wao pamoja na Salman, Abu Dharr, Miqdad na Ammar bin Yasir na Abu Dharr. Hao ndio walikuwa Waislamu, waliobaki wote ni makafiri, wote ni makafiri. Na ndio maana hapa alipomtaja Abdullah bin Mas'ud hakusema radhiallahu anhu. Rawa Zirr ibn Hubaysh an ibn Mas'ud, bas akaendelea mbele. Lakini ukiangalia nyuma hapa alipomtaja Salman al-Farisi, rawa Zadhan an Salman al-Farisi, akasema radhiyallahu anhu. Sio umeona? Na hivyo hivyo katika vitabu vya Mashia vyote huwezi kukuta mahala katajwa Abu Bakari, Umari, Anas bin Maliki, Abdullah bin Umar, Abu Huraira, alafu kakuta, alafu imeandikwa radiyallahu anhu, hata rahimahullahu, hata ghafara Allahu lahu, hakuna, hakuna, hakuna. Huwezi kupata hicho kitu, huwezi kupata hicho kitu. Kitabu chochote cha Kishia anaelezea kadhia ya sahaba, akamtaja sahaba, hawezi kusema radhiallahu anhu wala rahimahullah wala ghafara Allahu lahu. Dua yoyote ya khairi kwa sababu kwa sahaba huyo hawezi kuitoa, bali vitabu vingine atamalizia kwa laana, laanatullahi alayhi. Bas, haya ninayozungumza yapo na hili mmelishuhudia nyinyi wenyewe. Lakini akitaja Ammar kasikia radhiallahu anhu, akitajwa Salman al-Farisi radhiallahu anhu, Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu, Ammar bin Yasir radhiallahu anhu, wale masahaba wanaowakubali wao watasema radhiallahu anhu, wale maimamu wao watasema alayhi assalam. Kitu kingine ukiangalia kwenye kitabu kuanzia hadithi ya kwanza ya Salman al-Farisi na hadithi iliyofuata na hadithi iliyofuata na hadithi Abdullah bin Mas'ud, zote ukiangalia chini huku ametaja vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa. Mfano hadithi ya Salman al-Farisi akasema rawahu Tirmidhi fi sunanihi, sawa, an Usama bin Zaid wa Ibn al-Athir fi Usd al-Ghaba والمتقي الهندي في كنس العمال أو كنس العمال، ورواه ابن عساكر An Musnad Husayn bin Auf al-Khash'ami fi tarikh Dimashq tarjamatu al-Imam al-Husayn alayhi salam biduni jumlatin wa hibba min faraji' hawamish al-kitab. Hadithi ya pili pia akasema rawahu al-Hakim fi mustadrakihi, sawa. Hadithi nyingine akasema rawahu al-Bukhari fi sahih fi sihah, akosea lakini hapo fi sihah باختلاف يسير والترمذي وابن عساكر وابن الأثير. Mshaelewa. Na hadithi hiyo ya mwisho ya Ibn Mas'ud akasema rawahu nahwahu al-Baihaqi fi sunani. Mshaelewa. Kwa nini unataja vitabu hivi? Hichi si kitabu cha Kishia? Hichi ni kitabu cha Kishia. Na huyu anazungumza mambo yake ya nini? Ya Kishia. Lakini kwenye taaliku huku chini atakutajia kwamba haya tuliyoyaeleza sisi haya pia yanapatikana kwenye kitabu cha Ahlus Sunna, Bukhari, Al-Baihaqi, Ibn Asakiri, Tirmidhi. Wanafanya hivi kuwafanyia tashwishi, sawa, kwamba haya tunayoyasema sio tu yapo kwenye vitabu vyetu, bali hata katika vitabu vya Ahlus Sunna pia mambo haya yapo. Rejea huko utakuta. Sasa karejee sasa. Ukirejea kule katika hivyo vitabu kuna mambo mawili, ima usikute havipo, au utakachokikuta hakifanani na hiki kingine. Hilo utaligundua mpaka utakapokuwa ni mfuatiliaji. Kifuatilia kwa kina kabisa unakuta uongo au ni kweli, lakini kuna tashwishi fulani imefanyika pale. Haya ni mambo ambayo nimeona niyazungumze ili lifahamike, kwa sababu tunasoma kitabu. Kwa baadhi ya mambo kwenye kitabu lazima tuyafahamu. Baadhi alafu tumalizie kipengele hiki cha mwisho. Tayeb.